Wafanye research, waulize walalamikaji, mnaonaje kesi inaenda vipi, mheshimiwa vipi, kwa nini? Yaani fuatilieni jamaa, msiache tu mahakama zikaenda hivi. Watu wanadhulumiwa haki zao, ardhi wanadhulumiwa nyumba zao. Na kweli, na kama kweli benki ya Equity, mbona waliamua kumsainisha mwanamume na hali ya kuwa na mke? Kwani waliona uvivu gani kufuatilia kwamba huyu mwanamke ana mke? Wanasema hiyo sio kazi yetu, lakini kwenda kuangalia nyumba walienda. Walienda kuangalia nyumba iko mahala gani, wakatuma survey. Na kama mliweza kwenda kumtuma survey, kwa nini mlishindwa kwenda kuangalia hata kuuliza majina, jamani, huyu mwenye nyumba ni nani? Ana mke, ana familia? Mbona mnafanya vitu kwa dhuluma dhuluma, kwa dhuluma dhuluma jamani? Naomba hili jamani, kama hili lifike, liwafikie watu wanaohusika, na sio mama, ni watu wengi wanalia. Kwa mimi nasema kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Tanzania, ili kusudi kuwaokoa wakina mama wengine hawana uwezo wa kuweka wanasheria kuwasimamia haki zao. Yule mama ana watoto wadogo, akiondoka pale ataenda wapi? Huyu mama ndio mpiga kura wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ataenda wapi na watoto wadogo? Atawapeleka, kuna mwingine watoto wadogo atawapeleka wapi? Benki wamechukua dhamana ya vitu vingi sana kwa yule mdai. Alafu yule anayedai nasikia kwamba mkopo alipewa kinyume na mkataba ilivyokuwa imeandikwa katika benki. Benki walipanga kumpa milioni 700 na wakampa 500, wakampa milioni 512. Lakini wakampa kimafungu pasi na wakati ambao uliopewa, wakamsababishia hasara ya kupata nini, biashara yake kufa. Yule mkopaji akaenda kulalamika BOT, akapeleka kesi BOT. Alipopeleka kesi BOT, ile kesi imeenda, yule mkopaji akashinda kwa jinsi walivyoangalia na vielelezo na ukweli na ushahidi. Yule mwenye kesi aliyekopa akashinda. Alivyoshinda, ikaamriwa banki ya Equity imlipe nusu ya ule mkopo ambao walimpa, ikiwa kama ni kumlipa hasara. Benki wakakaa wakajadiliana, wakarefill kesi, wakakata rufaa nje ya muda. Muda ushapita, wakakata rufaa nje ya muda. Lakini walipokata rufaa nje ya muda, aliyesikiliza ile kesi alikuwa ni gavana peke yake, bila watu wengine. Na gavana alivyohukumu hii kesi hakumuita yule mkopaji kujitetea na kuzungumza, akaamua kubadilisha hukumu kwamba hii hukumu ya mwanzo ilikuwa ni vibaya, inabidi yule mkopaji ndio aendelee kulipa nini mkopo kwa kuichunga benki, na kwa sababu ni benki ni benki. Sasa kuna Afrika ndio hii. Hii ndio Afrika. Ukisikia wakisema hamna haki, sasa juu hamna haki maana yake ni nini? Kwa kwenye vyombo vya sheria kama mahakama, huyu mama ataenda wapi jamani? Na mheshimiwa Bigambo anaposema mbona hamko serious, unataka mtu kuwa serious ni kuja hapo mahakamani kutafuta haki yake, na sio kila anayekuja ana uwezo wa kumweka mwanasheria. Anakuja kutafuta haki kwa hakimu, lakini hakimu wewe hutaki kumsikiliza, waongea wewe. Sasa wewe kama hakimu na kesi inaendelea, unasemaje mbele ya benki mpaka sasa hivi kwa nini hamjauza ile nyumba? Hiyo ndio hukumu. Unaonyesha nini mbele ya mlalamikaji kwamba hamna haki? Mlalamikaji ana uwezo wa kukata tamaa ya kuja kuendelea na kesi, akaacha kuja kwa sababu ya maneno yako unayosema yanamkatisha tamaa. Kwa sababu ya maneno yako yanamkatisha tamaa, ataacha kuja mahakamani. Na mlalamikaji anataka aende wapi? Mahakama ya juu. Na mahakama ya juu hawezi kwenda mpaka nini? Hukumu itoke. Wewe huoni kama kuna kunyimwa haki hapo wanawake wa Tanzania? Eh? Wewe huoni kama kuna kunyimwa haki hapo wanawake wa Tanzania? Eh? Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu. Naombeni tufuatilieni jamani, tuone je, wasiokuwa na uwezo wa kumweka mwanasheria na ndio mara yao kwenda mahakamani na hawajui pa kwenda kutafuta haki zao wafanye nini?
Wawe ombaomba barabarani na vikopo wamebeba mgongoni watoto wao, kwa sababu mahakama ndio imemrudisha nyuma. Mahakama ni sehemu ya kwenda kutafuta haki, lakini mahakama isiwe kama ni sehemu ya kukosa haki. Mtu anaenda kulalamika mahakamani, kumbe ndio anaenda kukosa haki yake. Leo yule mama anapoweka mawakili, anaweka wanasheria, anaomba misaada huku na huku, anapata shilingi 200, analipa mwanasheria akaitetea haki yake. Mwanasheria anafikia tu anajiondoa kwenye kesi kwa sababu tu ya tabia ya hakimu. Hakimu ana tabia ya kufokeana mpaka na wanasheria. Hakimu ana tabia ya kufokeana mpaka na wanasheria kwa kuangalia tu maslahi fulani, alafu kesi anakimbiza haraka haraka kusudi tu. Je, naombeni jamani, kama kuna vyombo vya sheria vya juu viende kufuatilia jambo hili. Wallahi mtanikuta nimesema ukweli, mtaniamini. Nendeni mahakama ya Kimara, Mbezi ya Kimara, Mbezi stendi, unaenda kwa nini sijui panaitwa mkono wilaya mpya huko kuna mahakama ya kwa Mheshimiwa Bigambo, mnajua nyinyi mnaonisikiliza. Kama kuna watu wanaipendea haki jamii ya Tanzania, chukueni maneno haya yapelekeni mpaka Mheshimiwa Bigambo ayapate, aone kama baadhi ya wananchi wameanza kukasirika. Habari zangu zimeanza kufika sasa kwa wananchi, habari zangu zimeanza kufika mahala fulani, ili asiwadhulumu watu, asiwadhulumu watu. Equity wana ujanja fulani, wanaangalia nyumba ambazo katika zile mali ambazo wamezichukua kama dhamana, wanaangalia na pesa wameshalipwa pesa. Kuna nasikia yule aliyekopa alikuwa amedhaminiwa na kampuni moja hivi, ilikuwa imeweka milioni 400 na kwa ni kama deni limelipwa, imebaki pesa kidogo tu ambazo dhamana zingine zipo ambazo wanaweza kuongea na yule mwenye nyumba akalipa pesa zake, akalipa pesa kidogo kidogo hiyo milioni 15. Lakini Equity wanataka kumtapeli, wametoa dhamana ya milioni 15 alafu wanataka walipe milioni 100. Umetoa dhamana ya milioni 5 ulipe milioni 100. Equity Bank Tanzania. Tanzania. Huoni kama hii ni dhuluma, ni utapeli? Huu ni ujanja unafanyika na benki kudhulumu haki za watu. Yaani watu wanatumia sheria, vipengele vya sheria kuchukua mali ya Watanzania ambao hawajui sheria. Kwa nini wasiwepo watu ambao wanajua sheria kutetea wasiojua sheria na wanaodhulumiwa haki zao? Jambo hili naomba lisimamiwe jamani. Watokee watu wenye roho kama Kibatala, sijui yule Mheshimiwa Kibatala afuatilie, aone kwa nini watu wanadhulumu haki za watu. Eh? Mimi nimefikisha ujumbe jamani. Mlio rekodi rekodini, huu ndio ujumbe wangu ambao nimejisikia leo kuufikisha kwamba Mheshimiwa Bigambo anatu